Hjälpa föräldrarna med att hjälpa dem att komma in till, bjuda in till öppna förskolan.
Kitu gani tunafanya? Huwa tunasaidia wazazi kufika kwenye zile chekechea ambazo ni za kila mtoto,
Föräldrarstödgrupper.
yaani fasi yenyewe wazazi wanaweza wakapata msaada.
Och vi brukar göra ett uppsökande arbete, liksom att vi ser till om det finns barn i förskoleåldern, så vi kontaktar familjen att komma in.
Na pia vile vile huwa tunaangalia kama tunaona familia ambayo iko na mtoto mdogo, sisi wenyewe pia huwa tunawapigia simu.
Vi brukar ge information om förskolan och hur en svensk förskola fungerar.
Tunakuwaga tunatoa information kuhusu jinsi gani chekechea za Sweden zinatumika,
Och vi betonar att förskolan är skolförberedande.
na tunasema tena kwamba chekechea inamtayarisha mtoto wako juu ya shule wakati ataanza shule.
Vi brukar skicka en film om förskolan
Tunatuwatumiaga wazazi filamu ya chekechea za Sweden,
och informerar om informationsträffar och tematräffar.
na tunakuaga tunawatumia information mbalimbali ya jinsi gani ya kukutana.
Därefter brukar vi hjälpa föräldrar med att söka förskolan till sitt barn.
Pia tunakuwa tunasaidia wazazi kutafuta, yani kutuma ombi ya mtoto kuingia kwenye chekechea.
Vi brukar kontakta barnomsorgshandläggarna för att liksom skicka deras uppgifter.
Tunakuwa tunasaidia pia kutafuta contact na kituo cha watoto wadogo hapa kwenye hapa Linköping.
Och vi brukar vara stöd till föräldrar och barnet under hela inskolningsprocessen.
Na tunakuaga pia tunasaidia mzazi nini wakati yenye mzazi yuko naenda na mtoto wake shule, tunakuaga pale juu ya kumsaidia.
Ja, där brukar vi, efter ansökan brukar vi göra en kartläggning på barnet och ger stöd under introduktionen på förskolan.
Apres kuingiza ile ombi, mtoto akipata pia nafasi, tunaoga pia tunaendelea vile vile kumsaidia mtoto wakati wa introduction. Na hapa tunaongelea zaidi watu wapya ambao wameingia Sweden.
Vi brukar tillsammans med föräldrar besöka förskolan om det behöver, om de vill titta innan de börjar.
Kama mzazi anataka ende akatembee shule ama kwenye chekechea, angalie kama iko vizuri juu ya mtoto wake, pia wanakuwaga wanasaidia.
Sen brukar vi vara med under inskolningen.
Na wanakuaga pia wakati wa introduction iko naenda pia anakusaidia.
Och efter några veckor brukar vi göra en uppföljning om föräldrarna är nöjda och vad de tycker.
Na kisha hapo ikishapita muda fulani, huwa wanaikaa na wazazi na wanaulizia kama mzazi ameona inaendeleaje.
Och vi hjälper dem med en app som tillhör förskolan som heter Infomentor och Skolval.
Na pia vile tunakuwa tunatoa msaada wa kuingia kwenye app
Infomentor är en app som använder i förskolan.
ambayo inaitwa Informator.
Ja, Infomentor heter det. Och skolval, vi brukar titta om familjen har barn i skolåldern, brukar vi göra ett skolval också.
Na kama wakiona kama mzazi ana mtoto ambaye anahitaji kuanza shule, wanakuwa wanatoa ile msaada pia. Yaani kuna maapp mbalimbali ambao mtu unaweza ukadownload kwenye simu yako na wao watakusaidia kuijua zaidi.
Ja. Ibland undrar man varför ska man välja förskolan?
Kuna mara tunajiuliza kwa nini mtoto wangu aende kwenye chekechea, yaani maternelle.
Ett av våra uppdrag att öka antalet barn till förskolan.
Kazi yetu kubwa zaidi, moja ya kazi yetu kubwa ni kuongeza watoto, yani kuongeza nomba ya watoto ambao wanaendaka kwenye chekechea.
Och det är inte bara jag säger, forskningen säger att förskolan har ett positiv effekt på barnens utveckling och lärande.
Juu wakati unatuma mtoto wako kwenye chekechea huwa inampatishia yani inampatishia ile mimi nasema yani nguvu zaidi ya kuweza wakati nini masomo, wakati anaanza shule inakuwa inamsaidia zaidi.
Och barnen som går i förskolan har bättre språkliga och matematiska färdigheter.
Na mtoto ambaye anaenda kwa maternelle anakuaga anajifunza zaidi, yani anapataka zaidi na anakuwa anajifundisha sana kuongea na kuandika na kujua mathematics zaidi wakati anaanza shule.
Och ofta mår de psykiskt mycket bättre.
Na tena pia huwa wana yani hata afya yao pia hiyo inakuwa vizuri.
Och barnen som går på förskolan har bättre kognitiva förutsättningar. Det här är svårt ord. Men de har ofta bättre kunskap i skolan. Liksom.
Mtoto ambaye anaenda kwa maternelle anakuwaga na akili zaidi wakati anaanza masomo.
De klarar ofta grundskolan mycket bättre.
Na wanakuwaga wanapata zaidi sana, yani inakuwaga kama vile rahisi kwao kwa kuwa deja alikuwa aishaanza kwenye chekechea.
Och barn som har gått på förskolan har visat att de har en högre utbildning i vuxen ålder.
Na watoto ambao walienda kwa maternelle wengi wao huwa wanaendelea vizuri sana hata kumaliza masomo yao vizuri.
Ja, så förskolan har stor betydelse för barnens sociala eller har stor betydelse för barn med svag ekonomisk bakgrund.
Yani maternelle iko vizuri sana hata kwa watoto ambayo wako na nini, wako na ile problem ya ekonomi maisha yani.
De som har liksom låg socioekonomi, det är ju inom, liksom, har stor betydelse för de barnen.
Yani maternelle inakuwa mzuri sana hata kwa watoto ambao wazazi wao hawana ekonomia mzuri.
Jag tänker visa en film om förskolan. Det är ganska lätt och enkelt på 2 minuter.
Nataka niwaoneshe filamu hapa ambayo inahusu chekechea, ni kama dakika 2 tu.
Ska vi koppla ljudet? Hur ska vi koppla ljudet? Ja. Men den är på, men den har inte sett någonting. Vet ni någonting om hur ljudet fungerar? Sen kan de komma med sina föräldrar dit.
Yaani hapo ni fasi yenyewe inakuwaga wazi tu kwa kila mtoto ambaye hajapata bado nafasi kwenye chekechea, yani maternelle, au ambaye ameshapata nafasi ila jioni yuko nyumbani, anaweza akaenda hapo pia, anaenda pia kukutana na watoto wengine.
I öppna förskolans lokaler eller familjecentralen ligger BVC, sköterskor och rådstöd och vi processtödjare.
Na hapo kunatumikaka tu vituo vingi, kunatumika
BVC, rådstöd och
yani VVC pale kwenye tunaendaka na pale kwenye tunaendaka kwa vipimo ya watoto inakuwa pale, kuna waganga wako pale, kuna watu ambao wanatoa misaada mbalimbali pia wako pale.
Jag ska visa vad den var.
Är deras schema.
Na hiyo hapo njo horaire yao,
De har ett Instagram.
na pia wana Instagram. Na hii hapa tunaongelea watu wa Skäggetorp, dari Skäggetorp.
Precis.
Ya, kwa watu ambao wanaishi hapa Skäggetorp.
Det finns 8 familjecentral i hela Linköping.
Kuna nafasi 5 hapa Linköping.
Berga har sitt, Ryd har, Skäggetorp, Valla, Lambohov, Tanafors, Ekholmen och Ljungsbro.
Kuna nafasi nyingi tu kama vile 8 humu Linköping ambao mtu anaweza na mtoto wako kama hajapata nafasi kwenye chekechea.
Så här stor lokaler, våra lokaler på öppna förskolan.
Hivyo ndo gisi hapo ndo, yani tuseme hizo ndo lokali zao hapo.
De här arbetar på öppna förskolan.
Na wao ndo wanafanya kazi hapo.
Här är Rebecka och Maria.
Rebeka na Maria
De jobbar på öppna förskolan.
wao ndo wanatumikaga pale kwenye hiyo chekechea.
Vi har 2 brobyggare där.
Kuna watu ambao wanatoa
Brobyggare är en länk mellan föräldrar och pedagogerna där.
kuna watu ambao wanakuwa wanaongea na watu ambao wanafanya kazi hapo na wazazi.
Några pratar somaliska och svenska.
Kuna
Några.
Nora anaongea Somalia, ni mtu anatoka Somalia lakini anaongea pia Kiswahili.
Och vi har Fatme också där. Fatme
Vi har Fatme.
pratar arabiska och franska.
Anaongea Arabiska na Kifaransa.
Och här är jag och min kollega Ulrika.
Na mimi pamoja na Ulrika
Och jag. Ska se. Jag tänker, jag ska bara visa lite på Instagram eller kanske. Ja, så här ser det ut på deras Instagram.
Na hivyo ndo gisi Instagram yao ipo. Hiyo.
Så har de några frågor om förskolan så är de välkomna att ringa. Jag har ju mina uppgifter där. Eller komma till någon familjecentral som de tillhör.
Kama kuna mtu ambaye anaulizwa kuhusu hiyo nafasi, anaweza akampigia simu au anaweza akaenda kwenye hiyo nafasi atapata msaada.
Och jag tackar för mig.
Asanteni sana.
Jamani, tusikilizane kina mama. Nataka kuambia kwamba wale kina mama wote ambao wamevalia uniform ndio watakaa mstari wa kwanza kabla ya kuja kuingia na densi yetu. Nafikiri tumeelewana. Wale ambao wamevaa uniform kama mimi wakae mstari wa kwanza, alafu ndio waje waingie na densi. Na wale ambao hawajavaa uniform wakae mstari wa pili.
Nalingi nayebisa bamama nyonso oyo baza na uniforme batelema liboso po tokende kokota.
DJ, twende nalo.
Mila na desturi. Karibu mama. Wengine wanadai kwamba hawajasikia. Jamani, samanini, sauti yangu kidogo ina shida. Tunamkaribisha mama yetu, mama yake na dada Jane, anataka kuja kutuambia
Ah, tokende kobenga mama na biso.
mama yake na dada Jane.
Ah, mama ya mama Jeanne Masimango. Atelema nanu tomone mama oza kose présenter ye moko.
Makofi
Mama ya mama Jeanne.
mama yetu, makofi makubwa kwa mama yetu.
Mama huyo. Mama huyo, mama huyo, mama yetu we. Mama huyo, mama huyo. Mama huyo, mama unapendeza mama. Cheza mama, kwa ajili yako.
Shangilieni, shangilieni kina mama, shangilieni, shangilieni.
Na anaingia na raha yote. Yaani anasema hii ni siku yake, na mwache acheze. Batika yo penza, batika yo. Ye penza koti na fier nyonso anataka mokolo ya bamama.
Asante sana.
Sawa kabisa.
Jesa.
Mbote na bino. Babembe bozali. Mokolo bana na ngai.
Nine wenu otu ni mara kwanza kidogo
Na ngai koko na bino natelemi mwa moke.
nijano otole no ese toli abolo ota ele ye
Nayebi ke na mboka oyo tozali eza ya biso te, toza bapaya.
iste bachule oya ngandaro
Nayebi bisika towuti.
ila para tuibelela bata bama
Me tobosana te bamama, tobosana te bisika towuta.
na bana ba bote ba ona ba tuibela kweto
Na bana oyo tozobota, tolakisaka bango, toyebisaka bango.
na mara atatu masa
Soki napesi bino ekolo ya biso, toza Babembe, bambote na biso ekendaka na ba aire, na ba temps oyo tozali.
ekolo ta ete ekolo yo
Na pokwa boye tokoloba ekolo yo wana tobenga yango ekolo.
utoba nani.
Hamjambo, hamjambo tena. Ya mimi kwa majina naitwa Moshi Lio, ni Mbembe Nchimwenda.
Mbote na bino, kombo na nga Moshi.
Yeah. Nafurahi sana kupata invitation ya kuja hapa kuhudhuria mkutano wa mama, na napenda kutumia nafasi hii ya kumshukuru mtu ambaye napendana naye nyote.
Nasepeli makasi na invitation oyo. Nalingi nazwa nafasi nasenga merci moto nalingaka.
Napenda kumhakikishia kwamba nimezunguka Sweden yote ila nimemwona yeye ndio mwanamke ambaye anaweza kuvumilia udhaifu wangu na kunitii na kunipa raha, na napenda kumsifu kwa jinsi anavyoniheshimu. Cha kwanza, sina haja ya hela, ila na haja ya amani ya moyo wangu ambayo napata kutoka kwake. Naweza nikatumia na fursa hii kila mtu ajue kwamba mimi nampenda sana, na nitaweza nikamuuliza
Toyeba bisika touti.
Asante sana.
Merci mingi.
Makofi jamani.
Maboko makasi mpona Papa Thomas.
Pia tunataka kumkaribisha baba yetu mwingine ambaye ni baba wa Selina Linköping ambaye anaitwa kwa jina la Kaka Kaskile, baba mzuri sana, karibu.
Nalingi mpe nabenga Papa Kaskila, ye mpe aza moko ya bapapa na biso na Linköping awa.
Baba yetu.
Ye nde ordförande ya cellule ya Linköping.
Baba, baba, baba huyo.
Baba, baba,
Ona mwitiki, unasikia wivu? Baba, baba, baba huyo.
baba, baba huyo,
Sisikia hapo, kama unasikia wivu hapa. Baba, baba, baba huyo.
baba huyo, baba, baba huyo,
Mama, mama, mama huyo.
mama, mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama.
Nani kama mama?
Nani aza neti mama?
Nani kama mama?
Nani lokola mama?
Leo ni siku ya kina mama.
Lelo eza mokolo ya bamama, tosepeli makasi
Sisi tunafurahia sana jinsi tumekutana hapa, sababu vitu kama hivi vinafanyika tu mara moja kwa,
po mikolo biloko nyonso esalemaka mbala moko.
na nimefurahi sana kuona nyuso za watu wengi sana.
Nasepeli mingi komona bato ebele.
Zaidi ya hapo, nimefurahi sana kuona watu wametoka Kiruna.
Nasepeli makasi komona bato bauti Kiruna.
Mnajua kama watu wametoka Kiruna hapa? Eske wewe sio tuzama watu bauti Kiruna?
Eske kwa mnajua kwamba tuna watu ambao wanatoka Kiruna?
Kiruna, mnasikia Kiruna? Mtu anatoka Kiruna juu ya hivi.
Yaani donc soki oyoki moto auti Kiruna mpo aya awa lelo,
Kwa hiyo msione kama ni kitu cha mbaya sana au kitu ambacho hakina uzito.
donc komona yango te ke eza kaka pete.
Kwa hiyo kwa mimi binafsi nashukuru sana,
Napesi bino nyonso merci.
na nafikiri hichi kitu hata tuliongea na sosiali wakati walitoka hapa walifurahi sana
Même bato oyo ya social chance, ntango bautaki kaka, balobaki mpenza ke basepeli komona mokolo ya lelo.
na wamesema watafanya zaidi ya hivi vingine.
Et puis balobaki bakocontinue toujours kosala kotravaille na biso.
Kwa jina mimi naitwa Sokolo
Kombo na ngai ya Sokolo ou bien Kaskito,
au Kaskito. Mimi ndio forward hapa ni Shopping.
nga nde président ya cellule ya Linköping.
Kwa hiyo kwa niaba ya sele nzima mimi nawakaribisha.
Donc mpona cellule nyonso mobimba ya Linköping, napesi bino ba bienvenue.
Asante.
Merci mingi.
Asante sana jamani, asante sana.
Peke yangu niko na watu ambao natumika nao, na nitapenda kila ambaye iko ndani ya kamati apite huku mbele. Kamati wa mama twabahitaji ono mbele ono. Kwa hiyo mama tusikilizane. Kwa hiyo hii ndio kamati yangu, na nitapenda kila mtu atajitambulisha peke yake.
Det här är kvinnostyrelse på kvinnor i Emo Jambondo.
Jambo kwenu wote.
Hej hej.
Kwa majina naitwa Lucy. Mimi nasimamia sheria ya Bude huko Kunoro kwa na Snow.
Bon. Nga kombo na nga Lucy, nga nde natelemela cellule ya Boden.
Halo, halo.
Hello.
Sawa, inongeni chochinga mama Sango.
Kombo na nga mama Sango,
Usemi.
Tocho ishi Orebro.
tovanda na Örebro,
Komine ya Värmland na Orebro.
commune ya Värmland.
Na hano bene konde tole ba shauri tukosaidia ishauri ya watu.
Biso nde baconseiller ya bamama.
Kwa majina naitwa Tosha Kashindi,
Kombo na nga Tosha Kashindi,
naishi Linköping
navanda na Linköping,
na ni mwanamemba katika kamati hii.
nga mpe naza moko ya styrelse.
Jambo jambo.
Mbote na bino.
Kwa majina naitwa Lasi.
Kombo na nga Mulasi,
Na mimi ni mama vice president natumika.
nga nde mama vice-présidente.
Habari za jioni.
Mbote na bino.
Mimi naitwa Davumi.
Kombo na nga Vumi.
Mimi ndo sekretari wa wamama na mtu wa maaktivite.
Nga nde secrétaire na moto atelemela baactivité.
Wamama oye!
Oye!
Wamama mpo? Yes, kwa majina naitwa Maua, mimi ndo nasimamia silile ya Värmland
Ngai kombo na nga Maua, nga nde natelemela cellule ya Värmland
na Örebro, yaani wanawake wote.
na Örebro.
Asante sana.
Merci mingi.
Wamama oye! Kwa majina naitwa Mama Naomi, endani naishi Linköping. Mimi ni mama wa watoto 7.
Kombo na nga mama Naomi, navandaka na Linköping, naza na seti bana.
Na mimi ndio ambayo nachunga franga za Linköping seli.
Nga nde caissier ya cellule ya Linköping.
Brother,
Tena niko mshauri pia.
Naza mpe conseiller.
yeah.
Wamama mpo?
Tenjawe.
Tupo.
Tenjawe.
Kwa jina naitwa Sango Julienne
Acha na mama ko.
Kombo na nga Sango Julienne,
na ni mwanamemba katika kamati hii
naza mpe moko ya styrelse,
na represente Göteborg.
na représente Göteborg.
Asante. Wamama oye!
Chukua hapo.
Kwa
Jina naita Yaya Florence.
Kombo na ngai ya Florence.
Yaya.
Yaya Florence.
Yes. Yaya natoa kufuatana mimi ni jina ya mkubwa wake na mama yangu, seke mimi niko mkubwa wa family.
Ok. Donc ngai naza ndoi ya mama kulutu na biso, yango babengaka ngai yaya. Donc
Mimi jina yangu ni Florence Lea.
me kombo na nga Florence.
Mimi na represente kama vile mlinda hazina wa mama.
Ngai nde caissier ya bamama.
Niko kama vile treasurer na mimi ndio mchunga uchumi.
Ah, donc trésorier.
Na motivate watu juu ya kutoa.
Ah, donc ye nde abimisa yango wana.
Ndio hivyo.
Wamama oye!
Oye,
Mimi naitwa Mama Jean,
nga kombo na nga Mama Jeanne,
ila niko Mbondo kweli, niko asili ya Stockholm.
naza mpe mobembe ya selile ya Stockholm.
Nasimamia Mama Tracy, ndio asili ya Stockholm, anagonjwa, nasimama pale yake.
Ngai nazo représente Mama Teresia abelaki, donc natelemi awa mpona Mama Teresia.
Wamama mjambo,
Jambo mama.
habari za jioni.
Salama.
Wamama mpo? Wamama mnaweza? Asante. Mimi kwa majina naitwa Teresa,
Nga kombo na nga Teresa, Mama Jolie.
Mama Jolie, jina maarufu.
Wana mpenza kombo ya star.
Wazifa wangu katika kundi ni mshauri.
Nga na conseiller.
Asante.
Wamama oye! Wamama mupo? Na mimi naitwa Neema Mama Sifa, na mimi nilikuja hapa kama kamati
Nga kombo na nga Neema Mama Sifa, na ye awa neti moko ya bato ya Styrelse
ya Stockholm.
ya Stockholm.
Kwa hiyo wamama ndio watu ambao tunatumika nao hapa,
Donc bamama oyo nde bato tosala na bango.
na tunafika sasa muda dada hapa atatukaribisha kwa chakula.
Donc tokomi na ntango ya malamu, balingi ba eh?
Asanteni sana, ni muda mzuri wa kuweza kupata chakula.
Donc sikoyo tokoki okende kolia.
Kwa hiyo naomba watu tufuate utaratibu unaotakiwa, mmoja mmoja kwa kwenda kuchukua chakula. Kwa hiyo tunaomba mabinti zetu wote wajipange hapa, kwa sababu
Kula tunaenda na kidogo.
Ngoja tuanzie hapo.
Mgongo iko na niuma.
Ikazi ya kuonyesha mgongo kidogo.
Ni kazi inaumizaga mgongo. Hii nyama ikuiva wa?
Beba likuta hapa.
Sawa.
Nipishe vile. Jetro angalia kutu kwenye mzuri. Angalia utaona kisha unapendeza.
Jua.
Tushike huko.
Shika hivi kwenda hivi. Shika hapa hivi kwenda hivi. Acha hivyo. Acha hivyo, weka tu kamera hivi
Hivi hivi. Hivi.
hivi.
Hapo hapo mbele. Nianze sana masura. Au
Hapo na hepa kamera. Kula nje.
eh?
Wapozi. Wapozi. Pozi. No shopping. No shopping.
Kuliko kwanza huku kule kwanza. Banaanza ku.
Banaanza kule rafiki, mimi ndo nalinda huku, mnaanza kule ndo mnakuya kwa mstari.
Lakini mimi niko kule.
Kama uko kule unatakiwa unaona mwenzako aisha jipanga.
Hapo ila ni mwa mpaka muziki wale muziki.
Hapana. Majoki.
Tuboneshe na masura.
Eh?
Tuboneshe na masura.
Ayo, naonyesha wapi? Sana hapo mama wewe hapo. Mama. Kisha waenda wasogee.
What camera? 1 1 1 1. Yes.
Tuzoom tu tukuzoom.
Aba no kamera ni. Waso la.
Tukuzoom hadi.
Waso. Ah.
Ngoja tumzoom.
Yo kya. Yo ho. Ngene kidogo. Kama filme na vile.
Vijiko natoka navyo kule mwanzo. Hiki kidogo bado kiko huko juu, baadaye ndio kitakuja eti njala njala.
Ni kezi zinaonyesha eneo hapa hivi.
Kazi haijaisha. Kazi haijaisha, kazi haijaisha. Inatakiwa ufukuzwe kazi wewe.
Wewe atafukuza kazi.
Hapana, sikulaki mimi. Pika tena.
Anibebe.
Sijui mimi sitakula.
Waite mama riwa.
Simshampatia nazo.
Tayari. Twende zetu ndani.